Imeniguza mahali nimekuwa nimekaa. Nimesikia memba mwingine anasema Raila Amolo Odinga aende Bondo.
Nilijua Mosi mpaka apige nduru.
Ati Raila Amolo Odinga amuachie aongoze. Majamaa, tusikuja hapa tunafurahisha watu. Kumbuka nyuma. Angalia mahali hiyo jina la Odinga imekutoa. Ati unaongea unafurahisha hawa. Ati Raila Amolo, ati umelipwa, ati Raila Amolo Odinga aende Bondo. Unaongea na mdomo yako. Hey, nimeshangaa. Nimeshangaa. Nuru, unaweza kitu kama hiyo kwa mdomo yako. Ya Karisare, ya Karisari.
Ya Kaisari. Kanisani.
Ya Kaisari, ya Karisari.
Kaisari.
Karisari pa Karisari. Member, Mr. Speaker.
Tikaisedo.
Kuongea ni kitu ya maana. Raila Amolo Odinga huyu mwenye anasema aende Bondo ndiye ameleta freedom. Yenye sasa unasema hii unaongea. Lakini ukikuja kwa media, kwanza kabla ufurahishe mtu wewe mwenyewe, kabla kitu kwa mdomo yako usitoe, weka hapa. Sio sitaki uongee. Wewe kuja hapo unafurahisha, utashikwa bure. Bwana. Kuongea mnatusi Raila na Raila Amolo Odinga anamleta you freedom. Member. Inafaa sahi tu sahi Raila aende Bondo. Asiende Bondo. Inakusaidia na nini? Hakuna.
Moshi twende komando.
So mimi huwa najua kukuwa na msimamo ni kitu ya maana.
Important.
Msimamo inafaa watu wanakuheshimu. Ati leo kuja uongee hii. Kesa, yani leo juzi umeongea mbaya kwa Rigathi Gachagua, umeongea mbaya, umeitwa, umepewa shilingi 2. Ati sahi, ati Rigathi Gachagua ni meupe kama pamba. Hauna msimamo. Msimamo ni kitu ya maana. Sio wewe kana kama ni kaa pande moja. Ati wewe huku huku. Wewe huku huku. Mimi kama moja kama 1 hour nasema Rigathi Gachagua must go.
Eh, hawa.
Na hapo ndio nimesimama.